Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Unadhani ni nani mwingine kama wewe? Penzi lako limenikaa kwa roho, usijondoka mabebi ukaniacha mwenyewe, kisa uzuri wako mama ukajenga choyo. Yo, it's your boy I am Brand TZ. Story yangu na Rich Mavoko ni wana ambao tulianza kuhaso pamoja, kupambana pamoja mpaka mwenzangu akafanikiwa kupata bahati akatangulia. Hiyo ndio story yangu mimi na yeye.
Okay. Ilikuwaje hiyo?
Mimi na ndugu yangu tulikutana shule. Tulikutana shule primary, O level pale. O level tukakutana na ndugu yetu mmoja anaitwa Lilifai Big Jiga. Ndio ambaye producer aliwafundisha kina Maneke, aliwafundisha kina Bob Junior. Kwa hiyo akasema nyinyi ndugu zangu mna vipaji, wewe Rich unachana, wewe unaimba. Kwa hiyo mimi na vifaa vyangu studio pale, na vifaa vyangu home pale vya uduanzi. Kwa hiyo tunaenda tunapiga piga mademo. Kwa hiyo ndo hapo tulipoanza zile harakati, tunatoka zetu shule saa 4, tunaanza zetu studio, tunafanya magoma nini. Ndio hapo tulipoendelea mpaka
Sio ushaandika sana baadhi ya kazi ya Rich Mavoko.
albamu yake ya kwanza yote ile. Kuna baadhi ya nyimbo pia nimefanya.
Lakini kulikuwa mna tag yote ambayo anakumention wewe kama ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnashughulikia hizo kazi.
Hakuna tagi na pia yani unajua kuna ile unafanya kitu kwa sababu ya as a friend kama ndugu, lakini mwenzako anafanya kama okay, mwisho wa siku hivyo kila mtu akapita na njia zake.
Bwana wewe.
Yeah.
Sababu mimi nataka sababu sana ilizopelekea mpaka nyinyi msipige story. Wakati ni washikaji ambao mmetoka mbali, mmesoma wote, mmeingia kwenye harakati wote.
Sababu ni nyingi. Sababu ni nyingi, zipo kama mbili au tatu. Sababu ya kwanza, unajua sipendagi sana kuviongeleaga hivi vitu, lakini kuviongea pia hii iwe funzo pia kwa watu wengine ambao wanaishi kama marafiki.
Yeah.
Sababu ya kwanza, unajua Mavoko mpaka amefanikiwa, mimi nilikuwa bado naishi naye. Tumekaa Kijitonyama, tukatoka tukahamia Tabata.
Okay.
Lakini mwanzoni ile nani, unajua kuna ile mtu naishi na mtu lakini ushamsoma tabia zake, huruka zake, unasema okay, kwa sababu huyu mimi siwezi kumu-escape kwa sababu ni ndugu yangu, ni familia, tushapambana wote pamoja mpaka hapa palipofika. Sababu ya kwanza, mimi nilikuwa nakutana na maneno mengi sana kwamba oya, mtaani, maafu marafiki kabisa ambao marafiki zetu kabisa ambao wanatuzunguka. Sasa sijui alikuwa anaongea hivyo kwa sababu ya kwamba huyu mwana Rich inakuwaje. Kwanza alikuwa wanaleta sana maswala, anaambia da mwanao anakufanyia sana maswala ya kishirikina.
Bwana.
Mwanao bwana anatembelea sana nyota, mwanao bwana unajua anakufanyia hivi na hivi na hivi, wewe unakaa kama nani? Kwa sababu ingekuwa mtu anakusupport, kwa nini mkienda hata media hivi akuonyeshi kwamba naye kipaumbele kwamba da mwanangu anafanya. Sababu ya pili ambayo ni mbaya, ambayo mimi mpaka leo inaniuma kwa sababu ni kitu ambacho sikukifanya, alafu ndugu yangu akahisi kwamba mimi nimefanya, ni kuhusu alikuwa ni mchumbake ile mmoja hivi anaitwa Stella.
Bwana we.
Kwa hiyo yule mwamba kuna vitu vilitokea baina yao. Kwa hiyo yule alikuwa ananipigia kama like shemeji ananipigia sana mimi, mshikaji wako 1 2 3, mshikaji wako 1 2 3, inakuaje? Tukawa tunawasiliana hivyo. Siku akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko zangu home. Nakuja mitaa ya kwenu.
Okay.
Nikamwambia saizi? Akamwambia nataka nije nikuone. Nikamwambia okay poa. Kwa hiyo akaja. Kuja tukakaa sehemu tukapiga sana story na nini na nini, tukafanya. Lakini hakuna kitu kilichotokea.
Ndio.
Sasa hiyo bwana, wanawake ndo matatizo sana katika hivi vitu hivi. Baadaye walipokaa sawa, yeye akaenda kumwambia kwamba dani, nenda kwa mchizi wako kanihendo hivi na hivi na hivi na hivi, da mchizi mzungu sana.
Bana we.
Yaani ungekuwa kama yule, yani mchizi kama ningekuwa kama yule tena. Yaani yule ana nini? Kwa nini mpaka unamsifia yule? Sasa yule si ndugu yako, kwa nini una mind nini? Akamwambia hamna. Yule ndugu yangu, lakini ikaja sasa kaonekana kwamba watu wengine wakamwambia mchizi kana nina na mtu wako Mchizi ananipigia simu 1 2 3, siwe mshikaji wangu naenda habari hizo.
Na.
Nikamwambia Richi, siwezi kufanya kitu kama hiko. Yaani hata tukae tumuulize huyo shi. Tushai kufanya kitu kama hiko mimi na yeye hakuna, siwezi.
Bana we.
Basi ndio ile mimi unajua mtu mimi nina huruka moja. Ukiniambia kitu ambacho sijakifanya, mimi nachukia.
Kwa pale ndo pale hamna salamu, hamna nini, hamna nini, block block, kila mtu anafanya mambo yake mpaka leo.
Mpaka sasa hivi hata story hajapiga story yani.
Hata story hakuna. Alafu ni kitu kibaya sana, yani kwangu mimi ni kitu kibaya kwa sababu yule mimi kama ndugu yangu, yani kama ni ndugu yangu kwa sababu uweza amini bro. Yani ile kuhaso ile kutembea kwa miguu, unatoka zako Ilala, unatafuta kigogo kwa meneja.
Bwana wewe.
Jioni hiyo mnakula pale. Mshakula pale mnaenda zenu Sharubaro kwa Bobu.
Okay.
Mnakaa mpaka saa 3 saa 4 mnaenda zenu Sinza studio. Mnatoka Sinza saa 7 mnarudi Ilala tena.
Bwana wewe.
Hiyo mnalala mpaka kesho. Uweza mimi tushashinda na njaa siku mbili mpaka tukalamba dawa ya mswaki.
Bwana wewe.
Umeona? So yule mimi ni familia yangu. Yaani afiki kitu pia mimi mwenyewe sikitaki yani kiwe kiwepo kwamba mimi na yeye tuna hate tuna nini tuna nini. Sikitaki.
Ni miaka mingapi imepita sasa hivi hamjaonana naye?
Mingi sana. Kabla hata hajaenda Wasafi, mpaka ametoka Wasafi, mpaka sasa hivi anafanya mishe zake mwenyewe.
Okay.
Ni muda mrefu sana. Inafika miaka 10, 9 inafika.
Bwana wewe.
Yeah.
Ni muda mrefu sana.
Muda mrefu sana sana.
Unafanya kazi kwenye studio ambayo wewe mwenyewe huwa unaingiaga hapo. Hamjakutana?
Bahati mbaya hatujawahi kukutana. Ni kweli tunawahi kwa sababu asilimia kubwa maproducer ambao mimi nafanya nao na yeye pia kashafanya nao na bado pia anafanya nao na ana project huko akina Yogo, akina Moko, akina nani. Lakini tunapishana, yani tunapishana ile kwamba yeye kaingia mimi nimetoka, yeye katoka mimi nimeingia. Tunapishana hivyo bro.
Ni rafiki yako ni rahisi sana kuwa adui yako eh?
Kwa maisha ya sasa rafiki yako ni rahisi sana kuwa adui yako, ila adui kuwa rafiki ni kitu kigumu sana.
Bwana. Kwa nini?
Kwa sababu adui hawezi kuwa rafiki yako.
Adui kwa rafiki yako?
Kwa sababu huwezi kumkaribisha adui ndani ya nyumba yako, lakini rafiki yako anaweza akawa adui kwa kumjua au kwa kutokumjua na akakudhuru vile vile pia. Yeah.
Mahusiano huwa yanasababisha sana washikaji watengane eh?
Mahusiano na pesa.
Okay.
Okay, kuja kwenye sanaa na umaarufu. Yaani mmoja akitangulia, mpaka mje mkae hivi kama vile mlikuwa mnaishi nani? Mtihani sana bro. Wachache sana wenye moyo huo ambao wanawakumbuka machizi wao ambao kwamba wameaso nao, wamepambana nao, wamewasaidia.
Okay.
Tatizo wa Tanzania sisi tunaaminiki kwamba huyu kanisaidia mpaka kwamba mtu akuwekee labda vile meneja ndio nikakusaidia. Lakini kwamba kuna yule mtu ambaye alijinyima hata shilingi 100 yake akakupa wewe kwamba mwanangu fanya movement, yule kakusaidia sana, kwa sababu ile 100 aliyokupa siku ile usingeipata, usingeenda hiyo sehemu alafu ukasogea.
Bana.
Yeah.
Namba yake unayo lakini sasa hivi.
Namba yake sina. Baada ya block block mimi nikadelete na najua mimi hata ya kwangu pia hana. Yeah.
Da, noma sana. Nataka nifahamu mpango wako wa muziki kwa mwaka huu.
Mipango yangu muziki kwa mwaka huu ni mipango mikubwa sana. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu uhai na uzima na kila kilichokipanga kifanikiwe, kwa sababu sisi tunapanga alafu Mungu anatupangia pia.
Oh, yeah.
Yeah, lakini mipango ni mikubwa sana, project nyingi, project kubwa nzito, machupa makali, maaudio makubwa. Yaani mipango ni mingi.
Okay.
Yeah.
Kipi kitatangulia sasa kati ya mipango yote ambayo ni mingi? Mungu amepanga blessing hizi hapa. Tuko vizuri mpaka mwezi wa 8 wa 9 huko.
Tumeshatanguliza mguu mmoja EP Time. Ipo katika platform zote.
Yeah.
Mungu akijalia, next tunakuja kuachia video. Katika hizo nyimbo ambazo zipo katika EP tumeshashoot nyimbo 3. Kwa bado nyimbo 3. Lakini tumeona kwamba hii time hii kwa sababu watu wanamna sisi afu tunaona kabisa hii streams zinatulizisha kwa Boomplayer, ma Audiomack, mawapi mawapi, ma YouTube. Tumeona acha tuwaongezee na video. Kwa hiyo Mungu akipenda tunaleta video soon.
Umekulia sana Kariakoo pale.
Ya Kariakoo, Jangwani, Ilala, Mchikichini. Mimi wakina Kiba na historia, kuna uwanja mmoja kwa unaitwa Sauzi pale, mtaa Muweza.
Bwana.
Shakutana sana pale. Nishamweka sana benchi timu moja inaitwa Mwiba FC gerezani. Nasibu ndugu yangu na mtu ambaye nimesoma naye madrasa, yeye na sister Queen Darini, mtaa Masasi. Ni wana, ni kwamba ni wana, ni washikaji, ni wote wa ya ile hudi ile ya Kariakoo.
Okay. Kwa familia hizi mbili namaanisha Kings na WCB wote wewe unahusika pale.
Yeah. Na Usafini.
Huku umesoma na dake Alikiba eh?
Yani mimi nimesoma na Zabibu Kiba, nimesoma naye. Alafu nimesoma madrasa na Diamond na Queen Darini.
Oh, yeah.
Alafu nimecheza mpira na Ali.
Okay.
Yeah.
Pia kupiga story na Ali kwa kipindi hichi?
Kwa kipindi hichi sijapata nafasi ya kupiga naye story.
Yeah.
Yeah, kwa sababu yani unajua ile kila mtu anakuwa na
Au Ali kwa sababu karibu na Mavoko.
Unajua ile si shida sana kwa sababu muziki kila mtu anakuwa kwenye, mnakutana katika zile nani muhimu, umeona kwamba kwa sababu unajua Ali anakaa Tabata, Mavoko anakaa Tabata.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana ile kukutana wao ni kawaida. Hata mimi ningekuwa nakaa huko, ina maana Mavoko ningekutana naye, Ali ningekutana naye.
Oh yeah.
Yeah.
Platinum?
Nasibu muda mrefu, Nasibu mara ya mwisho alikuwa na nyimbo yake ile ya Jisearch.
Ah, muda mrefu sana.
Ndio muda mrefu sana hatujaonana. Nyimbo yake ya Jisearch ile tumetoka kwa Jigga hapo Kariakoo, tumeenda zetu TBC, tumeenda zetu TBC, tukarudi zetu Radio Uhuru.
Okay.
Hata brother Rais Soggy Doggy atakuwa anaikumbuka kipindi anatangaza bali.
Okay.
Sasa nyinyi mnaacha kwenda shule mnakuja kuleta manyimbo.
Muda mrefu sana eh?
Ya muda mrefu mimi nimekula uniform za shule ile. Bwana mwende shule mnakuja kuleta manyimbo hapa. Nyimbo ya nani? Nyimbo ya Diamond huyo. Poa, sainisha hapo. Tukasainisha, ndo tangu hapa hatujaonana tena.
Unahisi sasa hivi mkikutana kumkapiga story kwa kumbuka?
Anahisi mpaka umkumbushe kwa sababu unajua mimi watu wengi sasa hivi wananishangaa sababu sikuwa hivi ile uchebe nini nini kama Naija Boy sikuwa hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi mpaka yaani mtu anakuambia kama mtu fulani. Mpaka kwanza kumuelezea kwamba ndio hivyo yani. Yeah.
Kirahisi rahisi hivi ni ngumu.
Kirahisi rahisi hivi ni ngumu kwamba ile pafa akujue. Ninaona ni ngumu.
Bwana, noma sana.
Yeah.
Muziki mgumu eh?
Muziki mgumu kama una budget, hauna mtaji. Muziki ni mgumu. Lakini kama una mtaji, kama una watu wanatia nguvu, muziki ni mwepesi na muziki una hela.
Yeah.
Yeah.
Nela sana, ushazionja hizo mzee.
Nashukuru Mungu kiasi kidogo. Sio kile ambacho tunakiota, tunakifikiria, tunakiwaza tukipate.
Yeah.
Lakini ile kwamba okay, jasho langu na mimi japo ni dogo nimelionja ili hapa. Yeah.
Okay. Neno gani la mwisho ambalo unalo kwa mashabiki zako?
Mimi napenda kuambia mashabiki zangu EP hiyo hapo na video soon, waendelee kunisupport. Nina vitu vizuri, nina vitu vikubwa kwa ajili yao. Umeona, kwa ajili yao. Kwa hiyo wanipe nafasi ya kunifikiria sana, kuniwaza sana, kusikiza sana muziki wangu na kuangalia sana vitu ambavyo navifanya. Kwanza mimi ndo mtu ambaye naandika idea za tofauti sana. Kama washasikiliza nyimbo zangu, idea za tofauti sana. Hata kama ni za mapenzi, lakini idea zangu ni za tofauti sana.
Yeah.
Kwa hiyo nina kitu ambacho cha tofauti kuliko wasanii wote.
Bwana noma sana, kitu cha tofauti kiko wasanii wote.
Kuliko wasanii wote.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana big bro.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.